Kwa mfano, mtu ana imani kwamba lazima kitu kama kipo yeye akione ndio akubali kwamba kipo. Kama msimamo wake ni huo, haya muelekeze Mungu mpaka akubali Mungu kama yupo. Tutakwenda kumuonyesha wapi? Sijui naeleweka vizuri. Inakuwa ni ngumu kwenda kumwambia Mungu huyu hapa muone. Akishakimuona alafu ndo aamini, ah, kweli Mungu yupo nimemuona. Inakuwa ni ngumu. Si naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ili umuogope Mungu ni lazima ukubali kwamba Mungu yupo lakini haonekani. Tunajuaje kama yupo? Tunajua kwa ishara zake. Amefanya hichi, amefanya hiki, amefanya na hichi. Kwa hiyo kuamini visivyoonekana ni sababu katika sababu zitakazokupeleka wewe kwa Mungu. Ni sababu katika sababu ukielezwa mambo uweze kuyakubali na kuyaamini na kuyafanyia kazi. Ikiwa kigezo hicho huna, shida bado ipo. Ndio Mungu anatuambia innal ladhina kafaru, wale waliokwenda kinyume, waliopinga huu mfumo tunaozungumzia sisi, sawaun alaihim, kwao ni sawa tu, aandhartahum am lam tundhirhum, umewaelekeza hukuwaelekeza, umewaonya hukuwaonya, umewaambia hukuwaambia, la yu'minuna, hawawezi wakakubaliana na hilo kwa sababu wamekosa vigezo vya kukubali. Jamani, tuko pamoja hivi? Mtu hakubali, kwa mfano kama hapa chini ya ardhi kuna madini, mpaka ayaone ndio saa kweli yapo haya hapa chini ya ardhi. Hebu muimanishe, mpe imani mpaka akubali kwamba yapo. Unampa imani gani? Yeye msimamo wake mpaka ayaone ndio akubali. Kwa hiyo kuwaelekeza watu ambao wana mfumo ambao sio huu uliotajwa hapa ni vigumu sana. Tuko pamoja eh? Pengine hata sisi tuliomo humu ndani tunajikuta tuko katika mfumo huo. Imani zetu zinakuwa na mashaka, kukubali kwetu kunakuwa na mashaka kwa sababu ya hivi tunavyovikubali bado hatujawahi kuviona, na tunataka tuvione kwanza alafu ndio tuvikubali. Ndio maana hata utekelezaji wetu sio sahihi, kwa sababu hatuvioni hivyo tunavyovifanyia kazi. Siku moja niliwahi kuwapa mfano nikawaambia, lau tunatangaziwa, jamani, atakayefika msikitini wa kwanza kwenye kila swala kuna milioni 5 hapa kawekewa. Kwa sababu milioni 5 una uwezo wa kuziona, utachelewa na utawahi. Kwa sababu gani unawahi? Ni vitu ambavyo tayari unaviona, lakini unawaambia atakayefika msikitini wa kwanza anapata thawabu kadhaa, kwa sababu ushawahi kuziona bado eh? Na ndio maana unakuja watu wanatoa salamu na wewe ndio unaingia. Lakini kama ilikuwa ni pesa, ina maana kama ungechelewa basi ungelikuwa ni mtu wa pili ndio umechelewa. Kwa sababu ya nini? Ya kuona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya anayajua, na ndio maana anatuelekeza kwamba ukitaka ufikie kwenye uchamungu, kwanza ukiri kuna vitu vipo lakini havionekani. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba kuna vitu vipo alafu havionekani na wewe ukakubali hilo, maana ukielezwa hili ukilifanya una thawabu kadhaa, pamoja na hizo thawabu kwamba hujaziona, madamu umekubali zipo, utatekeleza. Usipokuwa na mfumo wa namna hiyo, hata ukielezwaje hakuna utachokifanya. Jamani, naeleweka vizuri eh? Yaani inamaanisha kwamba sisi hatufanyi mazuri kwa sababu hatuyaoni hayo matokeo ya hayo mazuri. Utakwenda ukaingia peponi. Hiyo pepo ushawahi kuiona? Bado eh? Kwa hiyo ukiambiwa fanya hili utakwenda peponi, yani unaona kama unasumbuliwa hivi kwa sababu hiyo pepo hujaiona. Na ukiuliza unaambiwa fiha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hakuna hata mtu aliyewaza iko hivi, pia hayupo.
Sasa ukiambiwa fanya ili ukaingie huko, sasa kukoje? Kwa hiyo hatimaye unaendelea kupata uvivu kwa sababu hatujaviona hivyo vitu. Jamani, naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo katika kuona kunaweza kukatupa mwelekeo kibinadamu, na kule kutokuona kunaweza kukatupoteza na mwelekeo kibinadamu. Sisi hapa ukiangalia mara nyingi wengi wetu swala alfajiri hatuswali, wengi. Na ukitafuta sababu, kuna sababu ambazo sio za msingi. Mtu atakwambia kuna baridi, mtu atakwambia kuna usingizi, mtu atakwambia pale nilipo panatisha pale, ile eneo halijakaa vizuri, kwa hiyo kwenda msikitini na kwa shida. Atakupa visingizio chungu nzima. Ni tu kwa sababu hicho anachokifanya matokeo yake hawezi akayaona kwa sasa, lakini kama ilikuwa ni matokeo anaweza akayaona haya, au visingizio hivi vyote visingekuwepo. Naeleweka vizuri eh? Mtu huyo huyo aliotoa visingizio hivyo anasafiri kuelekea Dar es Salaam na gari ya saa 11 alfajiri, anatakiwa aidha na akapandie gari Igumbiro au akapandie gari Gangilonga. Siku hiyo baridi itakuwa hakuna, usingizi utakuwa haupo, wala lile eneo la kutisha itakuwa hakai yeye siku ile, na atakuwa ni wa kwanza kufika kwenye gari kabla gari haijaondoka katika hicho kituo. Sasa ukimuuliza, je, leo usingizi umeenda wapi? Je, leo baridi imeenda wapi? Pengine siku hiyo kutakuwa na baridi kuliko siku zote, lakini atatoka. Na kutakuwa na vitisho kuliko siku zote, lakini atatoka. Kwa sababu gani? Yale matokeo ya kile anachokifanya anayaona. Jamani, naeleweka vizuri eh? Sawaun alaihim. Kama huna mfumo wa namna hii, kwako wewe ni sawasawa tu, umeelekezwa kuelekezwa kuamini inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima ukubali kuna vitu vipo lakini havionekani. Ukikubali hilo utafika tu. Lakini mbona vile ambavyo vipo alafu havionekani tukakiri kwamba vipo tunaviogopa? Si naeleweka vizuri eh? Mwambie mtu hapa hapo kwenye uchochoro wa msikiti hapo bwana pana jini, hajawahi kuliona hata siku moja. Hata ukimuuliza likoje likoje pia halijui, lakini hapiti hapo, na atawakanya na wenzake wasifanye nini? Kwani vipi sasa pana jini hapo? Nishaliko sijaliona. Sasa ulijuaje kama lipo? Lakini kwa sababu ameliamini lipo, pamoja na kwamba halioni, yeye amekuwa ni chachu ya kuweza kuwafanya wenzake wasipite hapo ili wanusurike na hilo tatizo. Lakini hichi kwa Mungu hakiwezekani, mpaka umuone ndio ukubali kama Mungu yupo, si ndio? Watu wa namna hii kuwapeleka kwenye ufalme wa mbingu ni shida sana.